Unajua, kumekuwa na waalimu wengi sana ambao wameendelea kutokea duniani, waalimu ambao wamekuwa wakifundisha na kujaribu kuielimisha jamii mambo kadhaa yahusuyo Biblia na simulizi mbalimbali za Biblia. Na walimu hawa wamekuja na hadithi nyingi ambazo kiukweli zinawasha masikio mtu ambaye akisikia kwa mara ya kwanza. Lakini kwa watu ambao tayari wana msingi mzuri katika Mungu, wanauelewa mzuri kuhusu Mungu na tayari wamekuwa ni watu wanaopenda kufuatilia mambo ya muhusuyo Mungu, ni vigumu mno kuwateteresha au kuwababaisha na simulizi au hadithi za namna yoyote ile. Na ulimwengu ambao tunao sasa hivi umekuwa na walimu wengi sana ambao kila mmoja anakuja na mafundisho yake, kila mmoja anakuja na baadhi ya mambo ambayo yanaleta shida. Unajua, mambo ambayo yapo awali hayakuwepo, walimu ambao hapo zamani hawakuwepo wala hawajapata kutokea kujaribu kuzungumzia vitu ambavyo leo hii kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia au karne hii ambayo social medias na YouTube na Instagram na Facebook na vyote vimekuwa ni vitu vikitumiwa mno na binadamu ukifananisha na nyakati nyingine zote huko nyuma. Na sasa hivi vitu vingi vinazaliwa. Walimu wengi sasa hivi kwenye social media, YouTube wanazaliwa wengi, na kila mmoja anajaribu ku YouTube kutaka kufundisha kitu fulani kuhusu Mungu. Na sasa unajua wengine wanakuja wakiwa na nia njema kabisa. Wako walimu ambao wanakuja leo hii kufundisha wakiwa na nia thabiti, very legit preachers, legit teachers, wakifundisha mambo kwa lengo la kuwaongoza watu kuijua kweli ya Mungu. Lakini wako ambao pia wanakuja kwa lengo la kutaka kuwapotosha watu, kuwataka kuwaingiza watu, Waswahili wanasema mkenge. Lakini mimi nikupe tu siri moja kwamba ukiwa na kiu ya kutaka kumjua Mungu, ukiwa na kiu ya kutamani kweli kwa dhati kwamba mimi nataka nifahamu ukweli wa mambo haya yakoje, mambo haya wala sio siri, mambo yanayomhusu Mungu wala sio siri wala sio fumbo, kwamba ati ukitaka kujua basi ni lazima uwe ni mtu wa kiroho sana ndio utaweza kujua siri, au kwamba haya mambo ni mambo ya asili mno, kwamba ukitaka kujua basi lazima kuwe na some kind of special spiritual power ndio uweze kuelewa. Si ukweli kabisa. Mambo haya yako wazi mno. Unachohitaji wewe ni nia ya thabiti ndani yako. Unahitaji kuwa na bidii pia ya kujifunza bila kuchoka. Unahitaji pia kuwa na nguvu na uwezo wa wewe kupambana, kuhangaikia, kutaka kujua mambo haya. Hivi karibuni wengi mnaojua ya kwamba kumekuwa na uvumi kuhusu mwanamke anayeitwa Lilith, na dunia nzima inamzungumza kila mahali, kila mtu sasa hivi anashare hizo video kwenye YouTube na baadhi ya radio medias zimekuwa zikizungumza habari zake. Mfano mojawapo tu ni hivi karibuni mmesikia habari ya huyo mwanamke akizungumzwa kwenye moja ya kituo cha redio na hiyo imesambaa sana. Sasa kwa watu ambao hawana msingi katika Mungu, lazima jambo hili litawatetelesha sana, kama ambavyo suala la Maria Magdalena lilivyo tetelesha karibu jamii ya watu wa Marekani na Ulaya asilimia 65, wakafikia hatua ya kusema kwa kweli kabisa mambo ya Ukristo ni mambo ya kipuuzi kabisa yanayopaswa kupuuzwa na kila mtu anayeyafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana msingi katika Mungu. Unaona, mimi katika maisha yangu zaidi ya miaka 24 ambayo nimekuwa katika Ukristo na kufuatilia habari za Mungu kwa ukaribu, 24 years nimekuwa nafuatilia kwa ukaribu, na si tu kwa kufuata kile ambacho dini yangu ilinifundisha. No, nimekuwa nikifuatilia mambo ya muhusuyo Mungu bila kutumia kigezo cha dini yangu wala imani nilionayo. Ina maana nimeenda kwa Waislamu mimi kujifunza, nimeenda kwa Wakatoliki kujifunza, nimekwenda kwa Waanglikani kujifunza, na Waluteli na Walokole pia kujifunza. Lengo nikitafuta combination ya ukweli kumuhusu Mungu iko mahali gani. Nao unapotaka kujifunza kuhusu Mungu, usianze kuangalia dini yako inasemaje. Kwa nini? Kwa sababu dini yako haiwezi kukwambia ukweli kuhusu mambo fulani fulani ambao wao hawayaamini. Ukitaka kujua ukweli wa Mungu, toka nje ya misingi ya dini yako, nenda nje ya foundations za dini yako, nenda nje ya imani yako. Ukitaka kujua ukweli wa Mungu, tafuta walimu ambao wanalifundisha neno la Mungu, si kwa kuilinda dini yao. Yaani maana yake usiende kwa walimu ambao wanafundisha neno la Mungu lakini kwa kigezo cha kulinda dini na imani zao. Hawawezi kukusaidia hawa, kwa sababu hawa wako kimaslahi kulinda na kuitangaza dini yao kwamba yao ni bora kuliko ya wale. Hawawezi kukupa msaada wowote hao. Kwa hiyo inabidi waepuke kabisa watu ambao wana lengo la kutangaza dini kwenye ulimwengu wa sasa. Na unisikilize vizuri sana, naweza kukusaidia na kukuongoza kuweza kuelewa vema kitu ambacho Biblia inakifundisha na ukweli na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Unaona, Biblia tokea kitabu cha Mwanzo jinsi ilivyoanza imekuwa na mambo mengi mno ambayo binadamu wameendelea kuyatafutia majibu sahihi.
Kwa akili zao na kwa fahamu zao. Wanasayansi wamefanya tafiti na kuchimba na kufukua masalia ya mambo ya kale. Yote haya wakijaribu kutaka kuconnect taswira za namna vitu huwa vinakuwa, namna ambavyo mambo yalikuwa mwanzoni, namna ambavyo vitu vilitokea mwanzoni. Kwa hiyo wanajaribu ku connect dots. Wanachukua hiki, wanachukua na hiki, wanakiunganisha, je, watapata picha? Wanachukua A, wanachukua na B, wanachukua na C, wanaunganisha ili waweze kupata taswira fulani itakayojibu baadhi ya maswali ambayo wao wanayo. Sasa wako watu ambao wanaamini kwamba huyu mwanamke aitwaye Lilith alikuwa ni mke wa kwanza wa Adamu. Na huyu Lilith ndiye mtu ambaye mimi nataka nimzungumze kiupana kabisa. Unaweza ukaona habari na simulizi za huyu mwanamke aitwaye Lilith ambaye kiuhalisia anatengenezwa kama mwanamke shetani, kwa sababu hata picha ukiona jinsi ilivyo ni mwanamke anaonekana ametengenezwa akiwa na mapembe kichwani, kwamba mwanamke huyu ni shetani, labda ni portrait tu anamtengeneza hivyo au sijui, lakini ni mwanamke ambaye anaonekana ndani yake ana elements za kishetani, na kwamba anaonekana huyu mwanamke Lilith ndiye alikuwa mke wa Adam wa kwanza kabla ya Hawa. Kwa hiyo mimi nakubaliana nalo au napingana nalo sijui. Wewe utatoa hiyo hukumu katika jinsi ambavyo mimi nitakuwa nikikusaidia kukuonyesha na kukuelezea kwa upana na kwa urefu. Story na simulizi za huyu mwanamke aitwaye Lilith zinazaliwa baada ya kuanza kuonekana au kusambaa kwa kitabu cha mtu aitwaye Henoko kwenye Biblia. Huyu Henoko ambaye ameandika kitabu kichwa kitabu cha Henoko ni mtu ambaye watu wengi hawamjui vizuri. Wengi wanafikiria Henoko aliyeandika kitabu cha Henoko ni Henoko wa Mungu, yule Henoko ambaye Biblia inasema kwamba alitwaliwa na Bwana. Henoko aliyeandika kitabu cha Henoko hakuwa Henoko wa upande wa Mungu, alikuwa ni Henoko wa upande wa Kaini. Lazima ujue kwanza kwamba ndani ya Biblia wako Henoko wawili. Kwa hiyo Henoko huyu wa upande wa Kaini ambao ni upande wa Ibilisi ndiye anaandika kitabu hiki cha Henoko na ndiye ambaye anayazungumza ya mambo ndani ya kitabu chake. Yako mambo mengi sana kwenye kitabu cha Henoko ambayo they are so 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 misleading. So very misleading concepts. Kuna idea nyingi sana ambazo zinapotosha kwenye kitabu cha Henoko, na ningewataka tu watu muwe na hadhari, wale ambao mtatamani kukigugo kitabu hicho na kukitafuta ili muweze kukisoma au kuona contents ambazo ziko ndani yake. Ni kitabu kiko very very misleading. Kama unajua huna msingi bora katika Kristo au katika Mungu, hauna elimu ya kukutosha kumhusu Mungu, ni ushauri wangu mimi usikitafute kitabu hicho kwa sababu ni kitabu potoshi sana. Sasa ukifuatilia uumbaji wa Mungu ili uweze kuona tu kwamba concept ya huyu Lilith na ideology ya uwepo wake na msingi mzima wa mythology ya masimulizi ya uwepo wake ni potoshi tu na ni ya kipuuzi tu ya kawaida kabisa, ambayo ni sawasawa na mtu akurupuke leo hii akwambie Mariam mama yake na Yesu mpaka leo hii bado ni bikira na wanaitwa bado ni Bikira Maria, kwamba yani pamoja na kwamba amemzaa Yesu Kristo lakini bado dunia inamuita yeye ni bikira. Hii ni mythology za kupotosha tu ambazo hazipo. Mariam sio bikira, wala alikuwa Yesu alikuwa bikira wakati amemconceive Yesu, lakini baada ya kumzaa Yesu Kristo aliendelea kuishi kama mke tu wa Yusufu na akazaa watoto wengine wengi tu baada ya hapo. Ni makosa kabisa mwanamke ambaye tayari ameshazaa watoto si chini ya watano au sita kuendelea kumuita bikira mpaka leo hii. Kwa hiyo hizi zote ni mythology ambazo zipo na ni potoshi, of course ni potoshi ambazo zinajaribu kutengeneza taswira ya kumchora huyu mwanamke kwamba na yeye ni miongoni mwa miungu ambayo inapaswa kuabudiwa, na ndio maana na kihekalu kabisa ndani ya baadhi ya makanisa fulani akiabudiwa na yeye kama Mungu. Sasa Lilith ni it's a myth. Story ya Lili ya huyu Lilith ni myth, sawa? Ni myth ambayo haina uhalisia. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ukianza kukisoma kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka pale mwishoni sura ile ya kwanza, na ukaja ukasoma kitabu cha Mwanzo tena hiyo hiyo sura ya pili kuanzia pale mwanzo mpaka mwishoni, utagundua kitabu hiki kinazungumzia matukio au scenario mbili tofauti, scenario mbili tofauti lakini zenye kuhusiana kwa 100%. Na unaweza kuwaona wanaoamini ya kwamba Lilith anazungumzwa kwenye Biblia wanatumia scenario ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, ambapo Mungu katika sura ya kwanza ana set plans. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, Mungu ana set plans namna ambavyo uumbaji wake utakaa. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu alikuwa anachora ramani ya namna ambavyo everything will happen in this world, kila kitu kitakuwa na namna ambavyo kitatokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu before hajafanya jambo lolote alilipanga kwanza. Alilipanga na alilipanga Kwa kulitamka, alilitamka hilo neno, kwa lugha nyingine aliliumba katika ulimwengu wa roho, alafu baadaye alitekeleza kile ambacho alikisema. Mnielewe tu vizuri, katika Isaya sura ya 8, amini Mithali sura ya 8, unaona Yesu anatajwa kama stadi wa kazi, maanake ni mtendakazi au mtekelezaji wa mipango ya Mungu. Yesu anatajwa kama stadi wa kazi au mtekelezaji wa mipango ya Mungu kuanzia mstari wa 22 kuendelea mpaka wa 31. Ukisoma kwenye Mithali sura ya 8 utaona Yesu anasema hivi: kabla ya ulimwengu kuumbwa, kabla vilima havijapewa nguvu, kabla sijui ya nini kuwekwa, mimi nalizaliwa. Na anasema nilikuwa pembeni ya Baba kama stadi wa kazi. Stadi wa kazi maana yake ni mtekelezaji wa mambo Mungu alikuwa akiyasema. Kwa hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza Mungu ana set roadmap kwamba this is what will start and this is how it will be. Sura ya pili Mungu anatekeleza kile ambacho alikisema practically. Sasa wakati mwingine ni vigumu mno watu kuelewa. Watu wengi wanaamini ya kwamba sura ya kwanza ni uumbaji uliofanyika kati ya Mungu akamuumba Adamu, akamuumba na huyo Lilith kwenye sura ya kwanza. Sasa kisha baada Mungu akamfanyia huyo mtu mke na mtu mume wakawa bla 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 bla. Lakini ukitaka kujua kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya sura ya kwanza na sura ya pili, utagundua pale ambapo sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo inapoanza. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo inapoanza inasema nayo dunia ilikuwa ukiwa. Sasa dunia haiwezi kuwa ukiwa kama Lilith tayari alikuwepo. Inasema dunia ilikuwa ukiwa, sawa, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuilima wala kuitunza. Kwa hiyo kama Adamu alikuwepo, kama Adamu tayari alikuwa ameshaumbwa kama wanavyosema kwenye sura ya kwanza, sasa kwa nini dunia iwe ukiwa? Kama Adamu alishaumbwa na Lilith akiwa ndani yake tayari na wakawa wameanza maisha kama ambavyo watu wengi wanapotosha au kufundisha hilo fundisho, ni wazi sura ya pili kitabu cha Mwanzo isingeanza kwa kusema nayo dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Inasema kabisa dunia ilikuwa ukiwa tena utupu kwa sababu hakuwepo binadamu ndani yake wa kuiumba. But the question is, aliyeumbwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inasema kisha baada Mungu akamfanya mtu mke na mtu mume, akawaambia nendeni mkatawale, mkavioe, mkavitiishe na nini na nini na nini. Sura ya pili inapoanza inasema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Now the question is, sura ya kwanza ni kweli Mungu ana create na kuset roadmap mzima ya creation itakavyokuwa. Kwa hiyo kwenye mwanzo wa sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mungu ana set roadmap, anachora ramani nzima ya how things will happen, kitu ambacho watu wengi wanakimiss. Sura ya kwanza na sura ya pili maana yake ni roadmap Mungu anaiset kwa ajili ya uumbaji, na sura ya pili Mungu anatekeleza the whole plan. Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza anaposema akamfanya mtu mke na mtu mume, aliwaumba kwenye ulimwengu wa roho hawa watu. Kwa Adamu na Hawa walianza kuexist kwanza spiritually. They existed kwenye plani ya Mungu. Niliuliza swali hili mahali fulani nikawaambia, kati ya Adamu na wanyama na ndege wa angani na kile kilichomo duniani, nani alianza kuumbwa? Watu wengi watakwambia walianza ndege, walianza wanyama. Sio kweli. Sio kweli. Kwa swali lingine unaposema nani alianza kuumbwa, jibu ni moja tu, kwamba kati ya wanyama na ndege wa angani wote na kile kilichomo duniani, nani alianza kuexist kwenye mind ya Mungu? It is Adam. Kwa nini? Kwa sababu inasema vitu hivi vyote viliumbwa kwa ajili yake. Na Biblia inasema ya kwamba alipoona kwamba Mungu ameshaumba kila kitu duniani kimekamilika, ndiyo akamleta Adamu sasa ajikuwa na mamlaka juu ya hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni ngumu Mungu kumleta Adamu kwanza kabla ya uumbaji mwingine. Adamu analetwa ili aje kuwa kiongozi. Kiongozi hawezi kuitwa kiongozi kama hana watu wanaowaongoza. Mfalme hawezi kuwa mfalme kama hana territory anayoisimamia. Kwa hiyo mfalme ili aitwe mfalme ni lazima kwanza awe na territory anayoisimamia. Nao uumbaji wa Mungu uliumbwa kwa ajili ya Adamu. This is to say, aliye exist kwenye mind ya Mungu for the first time hawakuwa wanyama wala tembo wala swala wala viumbe vyote viko duniani humo. Alikuwa ni Adamu ndiye aliexist kwenye akili ya Mungu in the first place. Ndipo Bwana Mungu akaona uhitaji wa kuandaa mazingira kwanza before hajamleta Adamu kuja kukaa ndani yake. Enao, mtu ambaye haelewi, mtu ambaye anasoma tu haraka haraka, anaweza akamezwa na simulizi au na hadithi za vitu kama hivyo. Anasema sijui Lilith alikuwa mke wa kwanza akaumbwa, mara Lilith alikuwa na kiburi, mara Lilith sijui alikuwa jeuri, akaona Lilith sijui ana nguvu sawa na Adamu, Lilith sijui akawa ni story ambazo ndugu yangu wewe mtu ambaye unampenda Kristo kwa moyo wa dhati kabisa hupaswi kuyumbishwa nazo. Nitakupa kisa kimoja ili uweze kuona namna ambavyo Ibilisi ana uwezo wa kutrick akili ya mtu na kumfanya awe mtumwa wake so big time. Kipindi fulani nilihudhuria mojawapo ya mikutano ya hadhara ya hawa wenzetu ambayo huwa mara nyingi wanaiweka, Na nilipokuwa nimehudhuria mkutano huu, nilifika nikakuta